Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Wakati Yanga wanachukua pointi 3 kwa kuna matukio mbalimbali kwenye mchezo huu. Mojawapo ni lile ambalo limezungumzika sana. Video imesambaa sana.
Yes.
Ila beki.
Yeah, ni kama liliutia doa mchezo.
Yes, beki Juma Shaban. Yeye bwana alimtia kiwiko Yahya Mbegu.
Kiwiko ya kiwiko, na surprise ikawa kubwa zaidi kwa watu kuona kwamba hakuna action yoyote ambayo ilichukuliwa na mwamuzi. Hakukuwa na adhabu yoyote iwe ya yellow card ama red card, na kwa matukio ya aina kama zile wengi walitarajia kuona red card. Sasa sijui mwamuzi alikuwa sahihi mkongwe?
Hakuwa sahihi hata kidogo. Yaani hapa hatujadili kwanza kama Juma alifanya foul au hakufanya. Tunajadili kwa nini mwamuzi hakutoa red card. Hakuona au aliona. Lakini kabla ya yote naomba kuwauliza, wakati Juma anafanya vile Yanga walikuwa wanaongoza.
Yeah.
Yes, walikuwa mbele kwa goli moja.
If you are professional enough, labda nani amekanyagwa pale Juma, unachofanya nini? Si kuanguka na kulalamika.
Anguka chini, mtafutie red card. Yeah.
Kuna kulalamika sana yani, na vile vile kupoteza muda,
Ndio.
Sio tu kupoteza mechi ile ibaki dakika kama wakati vile,
kuishusha game anda.
Chache sana, zilibaki
wakati
Ndio hivyo.
chache sana.
anachelewa ilibaki dakika moja tu.
Yani unaendelea tu kuwa frustrate wale. Sasa wewe unakasirika nini na unaongoza hata kama umekanyagwa. Very unprofessional. Unaweza kwa ile engo unaweza ukamtetea labda mwamuzi kwa sababu ile tukio lina face jukwaa na liko kwenye mstari kabisa. Na mwamuzi unaweza ukasema tunawanani sana wachezaji labda wa Simba na Yanga hivi, lakini si wakati wanaongoza na zimebakia dakika zile. Unajua kuna wakati wanahofia kuwapa hawa kadi labda dakika ya 30 ya mchezo hivyo. Mwamuzi zikifika dakika zile haoni shida, na haswa kama nyewe mmeshinda anajua hana lawama yote.
Kabisa.
Lakini vyovyote ilivyo haina excuse.
Nafikiri mwamuzi hakuona, angeona ilikuwa ni red card ya moja kwa moja.
Hakuona, mimi nadhani hivyo.
Na kwetu sisi hapa Tanzania yakitokea kama yale, mara nyingi huwa kama mwamuzi hakuona, baadaye ile kamati ya masaa 72 ikija ikikaa, yes, ndo ya saa 72 ikija ikikaa ndo maamuzi huwa anakuja kutoka.
Ya saa 72.
Inawezekana Juma akakumbana na fine na kukosa baadhi ya michezo. Wapo wachezaji ambao washawahi kufanya vitendo kama vile hapa Tanzania, mara nyingi ndo huwa hivyo wanavyokuwa, wanakosaga labda mechi tatu hivi na faini fulani zinawakuta. Wenzetu pia haya matukio huwa yanawatokea sana, sio rahisi mwamuzi kuona kila tukio linalotokea uwanjani, haswa linalofanyika pembeni kabisa.
Lakini licha
Sasa wenzetu wanafanikiwa na zile VAR, angeenda kureview pale angeona ni yellow, ni red card.
yeah, kuna issue hii.
Lakini Nasri
Lakini licha ya adhabu hizi kutolewa, kuna nyingine mpaka leo hazijatolewa. Nafahamu hili.
Na Ahmed hilo unalolisema,
Kuna matukio yameshatokea uwanjani mpaka leo hii
hazijatolewa adhabu,
Ahmed hilo unalolisema exactly ndicho nilichokuwa nataka kusema baada ya Nasri kuongea.
hakuna kilichofanyika.
Kama ni kumfungia Juma asicheze the next match. Yaani sio anacheza mechi 4 5 alafu
ndio adhabu inatoka.
Anachagua.
unamfungia. Nadhani yani ni hapo hapo leo unatarajia kuona wame review wametoa ili timu inayofuata inufaike na kabisa.
Yaani kuna adhabu ambayo inatoka kwenye mamlaka husika. Lakini hata kama mimi ni nabi, hata mamlaka husika wasipokupa ile adhabu, mimi na wewe lazima tutamalizana Juma.
Vile vile.
That's very bad.
Kocha.
Yani haichafui tu image yako ya Juma, inachafua image yetu. Yani hata mimi kocha nitakuwa naulizwa discipline kwa wachezaji wako iko wapi? Mimi nilikuwa nafikiri baada ya haya kumkanyaga pale Juma kwenye nijua okay, hapa Juma namtafutia kadi nyekundu ya haya.
Unaanguka, unagaragara,
Akianguka tu akigaragara pale. Tena mechi imebaki dakika moja, unaongoza goli 1-0, uko salama, umecheza mechi vizuri by the way, shida yako iko wapi? Alivyofanya vile sio kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, yani alidhamiria kupiga vile. Kuna ile mnaruka hewani unajua kuania mpira alafu pa, yani unaweza ukaelewa bwana, ukiruka juu ujue mkono lazima utakaa hapa. Lakini yule amemfuata kabisa Mbegu alipo. Nao kuna kadi nyekundu ya kukosa mechi tatu. Binafsi mimi hata kama ninakuwa Nabi nitasikitika kumkosa mchezaji wa namna ile kwa sababu ni beki mzuri. Lakini kama anapigwa bani ya mechi 5, hands up, kwa sababu ana bahati ya Mbegu amesurvive. Kwa sababu unapofanya kama vile unaweza ukampiga mtu sehemu mbaya, ukamvunja taya,
Unaweza ukamvunja pua.
Sawa.
Mara nyingi George ile unakuwa unamvunja mwenzako pua kwa sababu huu mfupa hapa ni mgumu.
ukamfanya vipi kwa yeah, that's very bad. Ni mgumu, na wale wachezaji wanakaa na dumbbell, sio sijua zile gym nini.
Dumbbell, yeah.
Yani mikono yao ni mizito kweli kweli, tofauti mimi na yeye tunaokaa kwenye mic hapa.
Alafu kitu kingine Ambangile effect anamrudisha Jobu kule. Unajua Yanga kwa sababu Shomari sana operation. Unajua Yanga kwa muda mrefu haijapangwa kama ile juzi eh? Yani wana switch wale wachezaji. Na kitu kibaya kule kushoto wako wawili wanatumia mguu wa kushoto. Hawawezi kurudi kucheza fullback ya kulia.
Kulia.
Juma akishafungia maana unakuwa Juma hayupo, Shabani hayupo. Inabidi Jobu arudi kule vile natural, Bangala arudi katikati.
Yeah.
Wakati timu yao walivyoipanga nani ndivyo inavyopaswa kuwa. Kila mtu kwenye position yake vizuri.
Kuna kitu ambacho naona waamuzi wa pembeni hawakuweza kumsaidia mwamuzi wa kati.
Na hiyo yeah.
Mwamuzi wa pembeni, kuna tukio ambalo lilitokea kule Zanzibar katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, tukaona kabisa kuna communication fulani ilifanyika.
Exactly.
Unaona eh?
Kigonya na Sako.
Kigonya na Sako, yeah.
Yes. Sasa naona mwamuzi wetu wa pembeni hakufanya kazi yake ambayo alitakiwa kuifanya.
Hivi inawezekana wote wakawa hawajaona? Inawezekana?
Ni ngumu. Ni ngumu.
Hata kama tukiwapa faida hawajaona, kwangu mimi nasubiri kamati ya saa 72, kwa sababu kwa utaratibu, I don't know utaratibu wao, lakini kuna ripoti ya mwamuzi.
Kwa sababu mpira ulikuwa katika eneo lake.
Kama mwamuzi pale labda angetoa yellow card, kamati haiwezi kufanya chochote kwa sababu wataenda yes,
Ameona na anaona
Ameona.
ameona na
ina stay
Imeisha.
ameridhika kile alichokiona. Lakini kama mwamuzi hajaona, maana yake kamati pale ndio itamsaidia mwamuzi.
Basi tuliache hili katika kamati husika, lakini mimi naenda mbali zaidi. Kumbuka Enoch Inonga ameshapewa kadi nyekundu msimu huu.
Yeah.
Yeah.
Anatoka Kongo.
of the ball instead.
Juma anatoka Kongo. Wakati mwingine inaleta hata sifa mbaya pia kwa taifa.
Kongo.
Wachezaji wanaotoka sehemu fulani
Wana majivuno.
Na ni kweli?
wana matatizo kweli. Sio nzuri.
Yeah, of course that's very natural.
Ikiendelea, sio nzuri kwa professional players unaoenda kucheza mpira bwana, kwa makini. Sawa.
Yes, hayo ni ya jana pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.